Wanaharakati TV.
Wakati tunazungumzia bajeti, tulieleza kwamba serikali ilikuwa na utaratibu wa kuweza kufanya kukopa kwenye Shirika la Fedha la Dunia IMF kiasi cha dola milioni 1046. Serikali imefanya makubaliano hayo, pana mpango wa ukopaji huo na mpango huo ni wa miezi 40. Waziri wa Fedha na gavana wa Benki Kuu wameandika barua kwenye Shirika la Fedha la Marekani, Shirika la Fedha la Dunia IMF. Kwa kawaida ukiwa na mikopo hii huwa pana utaratibu, unaandika barua ya makusudio au kwa Kiingereza inaitwa letter of intent. Hiyo imeandikwa tarehe 30 Juni 2022. Imeeleza kwamba katika kipindi hiki, wakati tunatarajia kupata hizi fedha za IMF, serikali itatekeleza mambo haya na kwamba shirika hili litakuwa linakuja kila alau baada ya miezi 3 au miezi 6 kutazama utekelezaji wa mambo ambayo serikali imekubaliana na IMF. Wito wangu na wito wetu, barua hii na makubaliano hayo yamewekwa kwenye tovuti ya IMF, lakini ni vizuri waziri wa fedha na serikali kwa ujumla wakawapa wabunge kwamba sisi tumekubaliana na Shirika la Fedha la Kimataifa kutekeleza mambo haya na haya ndiyo makubaliano yetu, kwa sababu wabunge wangapi wanaokwenda kwenye tovuti ya Shirika la Fedha la Kimataifa kuweza kutazama kwamba makubaliano ya serikali na shirika hilo yakoje. Kwa hiyo ni vyema makubaliano hayo alau yakawasilishwa bungeni na yakatafsiriwa kwa Kiswahili kusudi wabunge wajue kwamba, kwa sababu wakati wanapojadili bajeti waziri wa fedha hakuyaeleza haya makubaliano kinaga ubaga. Alieleza tu kwamba tutakuwa na mkopo, tumekubaliana tuweze kukopa toka Shirika la Fedha la Kimataifa. Kwa hiyo ni muhimu alau wabunge waweze kupata taarifa hizo. Lakini pia tulijadili hili na tunalirudia, sera zetu za kodi. Hivi sasa kuna hizi kodi za uhamishaji wa fedha kupitia mitandao zimewekewa kodi. Tanzania bado hatujapiga hatua kubwa sana ya kutumia mtandao na mawasiliano ya fedha kupitia mitandao kuweza kujenga uchumi, kuongeza huduma. Sasa unapoanza kutoza kodi, unaweza ukasitisha ule motisha wa kutumia hii mitandao ya fedha kuweza kuanzisha shughuli za kibiashara, shughuli za uzalishaji. Tunahitaji kwanza ili jambo hili liweze kukua kabla ya kuanza kutoza kodi. Ukitoza kodi mapema, unaweza ukazuia ukuaji wa kutumia mitandao katika shughuli za kiuchumi na katika shughuli za kutoa biashara, za kufanya biashara na za kuzalisha mali. Bado ni tatizo kwa vitu vinavyohitajika ili mtoto aweze kwenda shule, na tuna tatizo kubwa la ubora wa elimu yetu. Inatubidi tuwekeze kwenye elimu, lakini unaweza kukuta kwamba tuna upungufu mkubwa pia hata wa walimu katika mashule.
Wastani wa mwalimu na wanafunzi umeongezeka toka kama ilikuwa 45 siku za nyuma, hivi sasa umefikia mpaka 56 mpaka 60. Na kwingine vijijini huko unaweza kukuta darasa mwalimu mmoja anashughulikia wanafunzi 100 au zaidi ya wanafunzi 100. Pana kila sababu ya kuweza kuongeza ajira ya walimu. Vile vile hata katika sekta ya afya, huduma ya afya, sekta ya afya haina watendaji wa kutosha. Kwa muda huu wa miaka 5-6 tumepunguza sana uwekezaji kwenye utoaji wa huduma za afya. Bado kuna upungufu. Hata wizara yenyewe, wizara ya afya inaeleza ina upungufu wa zaidi ya wafanyakazi 100,000 ukilinganisha na mahitaji. Kwa hiyo ujenzi wa nguvu kazi, vijana wetu kupata elimu, watu kupata huduma za msingi za afya ni muhimu sana kwa maendeleo ya uchumi wetu na maendeleo ya jamii yetu. Tunapozungumzia haki sawa kwa wote, ni pamoja na haki ya kupata elimu iliyo bora na kupata huduma za afya zilizo bora. Na ni muhimu sana katika mambo haya kuhakikisha kwamba vijana wetu wa kike, wasichana wanakwenda shule na mazingira ya shuleni yanakuwa ni mazuri, mazingira rafiki. Vijana wanaokuwa wanaovunja ungo waweze kupata huduma za mambo ya usafi wao wakiwa shuleni. Mtu asione kwamba yuko shuleni amepata kijana mdogo hana vifaa vya kuweza kujitunza yeye mwenyewe. Ni muhimu sana katika swala zima la elimu kuhakikisha kwamba wasichana wanapata elimu, wanamaliza mpaka elimu ya sekondari. Bado tuna matatizo kama nchi ya ujauzito wa utotoni. Sasa kuna majambazi hapa mengine yanaweza kuona kwamba ndio wao watoto wadogo wadogo ndio wanawafaa wao. Ujauzito wa utotoni una matatizo, unahitaji mtu awe na maungo yanayoweza kumwezesha kuwa na mtoto na kujifungua katika hali ya usalama. Akipata fursa ya kuwa shuleni kwa muda mrefu, basi unamfanya mtoto yule hata anapoanza kupata ujauzito anakuwa umri wake umeenda vizuri, umekuwa umri ulio mzuri wa yeye kuweza kumudu kujifungua na kuweza kumlea mtoto husika. Kwa hiyo haya mambo ya kuwekeza katika watoto wetu, watoto wakienda shule waweze kupata lishe bora wakiwa shuleni, alau mlo mmoja wakiwa shuleni, ni mambo ya msingi kwa maendeleo ya muda mrefu ya nchi yetu.
Wanaharakati TV.